Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6 na dakika 12 saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia katika sehemu ya tatu ya mjadala wetu, na bado nikiwa hapa na Alice, Daktari Emily pamoja na Agnes. Mengi tunafaa kuyazungumza. Wanawake watatu kati ya 10 humu nchini hawanyonyeshi kabisa watoto, wanategemea kuwapa maziwa kutumia chupa. Tutaanzia na mama yetu hapa Alice. Katika kipindi hicho cha miezi 6, kwa sababu umetueleza kwamba ulifanikiwa kuwanyonyesha pacha wako, ni mara ngapi ulikuwa unawanyonyesha ama unawapa maziwa kwa chupa?
Naam. Yeah.
Ama wewe miezi 6 hukuwapa chupa kabisa?
Sijawapa maziwa kwa chupa. Siku za kwanza kwanza after tumetoka hospitali, walikuwa na shida ya kushika nipple, titi, ya kushika titi.
Titi.
Kwa hivyo venye tulifanya tuli express, tulikamua maziwa na tulikuwa tunawapa kwa kakikombe kadogo, na hiyo ilifanyika tu kwa siku moja, alafu tukaendelea tu kuwatimiza tu waendelee kushikilia titi vizuri, kushikilia titi vizuri, na wakafanikiwa kushikilia. Kwa hivyo hatujaweza kwa hiyo muda wa miezi 6 ya ku exclusive breastfeeding hatujawapa maziwa kwa chupa. Ni tu hiyo mara siku ya kwanza tuliweza kuwapatia kwa kikombe. Naam.
Aha, asante sana. Sasa ningetaka pia sasa hapa mtatueleza vizuri na kutofautisha, kwa sababu huenda labda wananchi hata hawaelewi, kwa sababu kati ya hawa akina mama watatu ambao hawanyonyeshi kabisa, na utafiti unaonyesha kwamba idadi nyingi ya wanawake ambao tunafanya kazi, ima ni kazi ya kuajiriwa ama kazi ya kujiajiri wewe mwenyewe, tunategemea sana chupa. Haya maziwa tunayowapa watoto kwa chupa ni tuliokamua sisi wenyewe ama ni maziwa ya unga? Tuanzie na Daktari Emily.
Naam, asanti kwa hilo swala. Ni kweli ya kwamba wamama wengi sana sana hivi punde wamekuwa na ile shinikizo ya kurudi kazini kwa sababu wanajitafutia, wana majukumu nyumbani, wanahitaji ile pesa ya kutafuta chakula, kusaidia watoto wengine ambao labda ni wakubwa kuliko ule ambaye ananyonya. Na shinikizo hilo huwa kubwa sana kwa wamama. Tumesikia kutoka ule mkazi wa Mombasa ya kwamba mwezi mmoja ilibidi arudi kazini kutafuta riziki. Na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu kwa ile hali ya mama kurudi kazini huwa inaongeza ile stress ama hali ya tata kwa mama na inafanya mama ile maziwa yake ipungue. Huyu mtoto especially kwa mama ambao wanajiajiri kama ule mama wa mkazi wa Mombasa, anahitaji kwenda pale barabarani kuuza chapati ama kuuza chai ndio aweze kupata ile riziki yake ya kila siku. Mtoto mchanga huwa hawezi kwenda kwa ile hali. Na wamama wengi huwa wanawaacha wale watoto wachanga nyumbani na mtu wa kuwasaidia nyumbani ili waweze kwenda mahali pa kujitafutia.
Kujitafutia.
Na hiyo hali inasababisha wamama inabidi wakamue ile maziwa waiache nyumbani, mtu mwingine aweze kupatia ule mtoto hiyo maziwa. Lakini sana sana hii maziwa huwa haimtoshelezi ule mtoto kwa sababu mama anaacha ile tu kidogo ambayo ameweza kuipata. Na saa zingine tunajua ya kwamba wale watoto ambao sana sana kwa zile siku za kwanza huwa wanahitaji kunyonya sana sana mara mingi, mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Kwa hivyo ile maziwa ambayo imeachwa nyumbani huwa haimtoshelezi ule mtoto. Ya pili, sana sana hatuna ule ujuzi wa kuosha lile titi la chupa. Tunaona ya kwamba wamama wengi huweka ile chupa ndani ya maji moto, wanasugua kidogo na sabuni, lakini ni lazima waweze kuosha lile titi la chupa. Na kwa ile hali ya kumpatia mtoto maziwa kwa ile chupa, lile titi likiwa na uchafu wowote, inafanya ule mtoto mchanga awe na matatizo kadha wa kadha. Ya kwanza ni kuhara, lakini pia haimsaidii kwa kukuza ile kinga ya mwili. Na tunapata huyu mtoto anapata magonjwa kadha wa kadha kama kuhara, lakini pia infections zingine kama za kifua, yani kitu tunaita pneumonia. Kwa hivyo homa ya mapafu haimsaidii ule mtoto.
Homa ya mapafu.
Na ndio kwa maana tukisikia kuna wamama wenzetu ambao wamenyonyesha watoto wao pacha hadi miezi 6 bila kutumia chupa, ni jambo la kustaabisha sana.
Huyo ni shujaa.
Ni shujaa. Huyu mama ni shujaa sana. Na ni kitu ambayo tunafaa kuonesha jamii ya kwamba inawezekana mama kunyonyesha mtoto, kuenda naye hata mahali amejiajiri, kuenda na huyo mtoto awe anamnyonyesha mara kwa mara as the day goes by. Naam.
Asante sana kwa hilo. Sasa ningetaka Agnes, wewe kama mtaalam wa lishe, kuna tofauti gani iwapo hata nitazingatia yale ambayo daktari amesema, kama ni lile titi la chupa nioshe vizuri inavyostahili, kuna tofauti gani kati ya kumpa mtoto maziwa kwa chupa na kumnyonyesha moja kwa moja?
Ndio, kuna tofauti kati ya kumnyonyesha mtoto moja kwa moja na kumpatia maziwa kwenye chupa. Ukinyonyesha mtoto moja kwa moja, hiyo tendo ya kunyonyesha inaboresha uhusiano kati ya mama na mtoto wake, na hii inasaidia kuboresha hisia ya uambatanisho ama bonding kwa Kiingereza kati ya mama na mtoto, ambayo inafanya mtoto pia anakuwa na hisia za usalama. Kwa hivyo huyo mtoto anakuwa akiwa mtulivu akinyonya kwenye titi la mama kuliko kutumia maziwa yenye iko kwa chupa. Pili, mtoto akipewa maziwa kwenye chupa vile daktari alivyosema, unapata kwamba watu wengi hawajui kuosha hiyo chupa vizuri. Kwanza ile titi ya kunyonya si rahisi kuosha kule ndani, na pia chupa nyingi unapata ni mrefu kama hii. So kufikisha mkono wako ili uweze kuosha huku chini haiwezekani. Hata ukiosha na brush unapata kwamba hiyo brush haioshi vizuri, na haswa ukiachia hiyo kazi mtu mwingine kama hawa
Wasichana wa kazi.
wasaidizi wa kazi, unapata kwamba kwa sababu hauko kumsupervise kuona kwamba anaosha hiyo chupa vizuri. Kwa hivyo unapata kwamba hiyo chupa inachangia pakubwa kwa maambukizi ya kuhara kwa watoto. Hiyo ndio maana tuna discourage kutumia chupa kumpatia mtoto maziwa ama kinywaji kingine chochote. Pili, watoto wakinyonyeshwa kwenye chupa unapata kwamba inazuia hizi muscles, misuli ya mashafu kukua vizuri. Kwa hivyo unapata watoto kama hao mpangilio wao wa meno inakuwa affected, na pia watoto kama hao unapata wanachelewa kuongea na hata kutafuna chakula. Hiyo ndio maana tuna discourage watoto kupewa maziwa na vinywaji vingine kwa chupa.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba wakati mtoto anatumia nguvu kunyonya kutoka kwa mama, hiyo nguvu anayoitumia pia inamsaidia.
Yes, kabisa, inamsaidia kwa ukuaji wa misuli ya mashafu pamoja na meno na maongezi yake.
Na maongezi yake.
Yes.
Asante sana. Sasa wakati pia mazingira hayakuruhusu kwa kweli kumnyonyesha huyo mtoto katika kipindi cha miezi 6. Hata wakati tunapotembelea kliniki, mhudumu pale ama daktari anakushauri jinsi ya kukamua maziwa. Sasa umekamua maziwa na umeyahifadhi, wakati wa kuyatoa hiyo baridi, tutoe vipi? Ni tuweke kwenye sufuria tuchemshe, ama niweke maji moto alafu utumbukize ile chupa ndani? Tuelimishe. Tutaanza na daktari pia, mtaeleza nyinyi wote wawili, alafu pia atakuwa anatueleza jinsi sasa anafanya kwa hivi sasa.
Naam, asante sana. So maziwa ambayo imekamuliwa, ambayo imehifadhiwa kwenye fridge, Haifai kuwekwa kwa sufuria, ichemke kama maziwa, kwa sababu vile virutubisho ambayo Agnes ameongelelea vinapotelea mbali.
Ichemke kama maziwa ya kawaida.
Mtoto hapati ile viungo vya maziwa ambayo vinasaidia ukuaji wa kinga ya mwili, yani immunity, yote yanapotelea kwenye hiyo moto. Mama anafaa kuchukua hiyo maziwa ambayo imehifadhiwa kutoka kwenye fridge, aweke kwa maji warm ambayo imewekwa kwa kama sufuria ama bakuli hivi, na si maji moto sana.
Kwa hivyo sio maji ambayo yamechemka tu mara moja unatumbukiza.
La, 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 kwa sababu vile virutubisho vinaathiriwa na ile hali ya temperature ya juu. Kwa hivyo inafaa ya kwamba huyu mama anachukua maji warm, anaweka kwenye bakuli, anaweka ile maziwa ambayo imehifadhiwa hapo, alafu anangojea ile maziwa iyeyuke. Ikishayeyuka, kama alikuwa ameweka kwenye chupa hivi, inafaa afanye hivi kwa sababu saa zingine virutubisho vingine huwa vinalainisha ile chupa ama ile sehemu ambayo mama ametumia kuhifadhi hiyo maziwa. Kwa hivyo akiweka kwenye tuseme kikombe na aanze kumpatia ile maziwa bila kufanya ile mixing, ule mtoto hatapata vile viungo vyote ambavyo anahitaji. Kwa hivyo ni muhimu wamama wajue hivyo. Alafu akishatoa kwenye fridge maziwa ambayo imehifadhiwa, inafaa kukaa kwenye sehemu ya bila moto, room temperature, kwa muda wa masaa about 8 hours. But that can depend. Ishi kwa mahali kuna joto sana, hiyo masaa inapungua kidogo. So anafaa kuweka hiyo maziwa, alafu within 24 hours anaweza weka kwa fridge, mtoto aweze kutumia hiyo maziwa, lakini ikiwa kwenye room temperature, hiyo maziwa inafaa kuliwa within 6 to 8 hours. Naam.
Asante sana. Sasa nikija kwako Agnes, iwapo mama hana maziwa ya kutosha na kwa kweli ana haja ya kumpa mtoto wake yale maziwa yake, anakamua na nione kwamba haya maziwa hayatamtosheleza kwa siku nzima, naweza changanya maziwa yangu na maziwa ya unga? Na iwapo nitafanya hivyo, iwapo nitafanya, athari kwake?
Kuna hatari ya kuchanganya maziwa ya watoto kwa wenye wako chini ya miezi 6. Tunahimiza wamama sana sana wapatie watoto maziwa ya mama. Lakini ndio unavyosema, kuna wakati kuna changamoto, unapata kwamba mama hana maziwa ya kutosha, aidha kwa sababu yuko mgonjwa ama pengine hajapata ile usaidizi wa kutosha kumwezelesha kupata maziwa ya kutosha. Wakati mama hana maziwa ya kutosha, badala ya kwenda dukani kutafuta maziwa ama kununua maziwa mbadala, anastahili kwenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu naye ili aweze kupata usaidizi ulio bora kulingana na hali yake kutoka kwa muuguzi ama healthcare worker. Kwa hivyo haturuhusu mama mwenyewe ajiamlie akiwa nyumbani kwamba wacha niende ninunue maziwa mbadala kumwongezea mtoto wangu. Ni vizuri kwenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu ili uweze kupata usaidizi ulio bora. Na pia kuzuia changamoto kama hizo. Ni muhimu wa mama kuanza kliniki ambapo wanajua kwamba wako wajawazito ili waweze kuelimishwa mapema na kutayarishwa mapema ili wakati wanapata watoto wao wanaanzisha kunyonyeshwa katika saa ya kwanza baada ya kujifungua. Hiyo saa ya kwanza ni muhimu sana kwa sababu unapata wamama wengi wako na changamoto kwa sababu walichelewa kuanza kunyonyesha watoto wao. Halafu pia wakienda kwenye kituo cha afya pia kuna daktari na wauguzi na wataalamu ambao watawaonyesha jinsi ya kunyonyesha na jinsi ya kuweka mtoto kwenye titi ili mtoto aanze kunyonya Mapema na mapema. Mtoto akianza kunyonya mapema utapata kwamba kiwango cha maziwa kitaongezeka, na nafikiria mwenzetu Alice hapa atakubaliana na mimi kwamba ukipewa usaidizi mapema utapata kwamba huyo mama atakuwa na maziwa ya kumtosheleza mtoto wake ama watoto wake wakiwa zaidi ya moja. Na unapata kwamba pia kuna wamama wengine wana changamoto ya kunyonyesha kwa sababu ya hali ya matiti yao. Unapata kuna mama mwenye ako na hii chuchu inaitwa nipple ambayo iko flat, iko ndani na hana pengine hana ujuzi kwamba ikiwa flat inaweza kuleta changamoto wakati wa kunyonya.
Wakati wa kunyonyesha.
Kwa hivyo mtoto mama akija kwenye kliniki wakati ako mjamzito, huwa tunaangalia pia hali ya titi yake, kama iko sawa, kama chuchu iko sawa, ama kama unapata kwamba hii chuchu ikiwa flat, wakati mama anapojifungua huwa tunamtayarisha kwa kumwelimisha kwamba wakati anajifungua tutamsaidia kufanya nini, kuvuta hili chuchu litoke nje ili mtoto aweze kushikilia kwenye matiti vizuri wakati ananyonya. Kwa hivyo ni muhimu sana kama mama anataka kufaulu kunyonyesha mtoto wake kwa miezi 6 bila kumpatia chakula kingine chochote, ni kuanza kliniki mapema ili aweze kuelimishwa na kusaidiwa na wataalamu wa afya.
Na pia hapa kuna hoja ambayo umetaja na ningetaka pia mutaeleza iwapo hayo masharti kwa kweli na hali halisi, na pia tatueleza iwapo alifunzwa. Hali ya chuchu inachunguzwa kila mahali, kwa sababu mara nyingi utapata kwamba akina mama hawana huo ufahamu. Wakati anapotembelea kliniki ni mwili wako unapoangaliwa na tumbo na jinsi mtoto alivyo. Maswala ya titi hapo ni baada ya kujifungua. Alice pia atakuwa anatueleza iwapo alipata hayo mafunzo kabla ama mafunzo yalikuja baadaye, na pia utakuwa sasa unatuonesha jinsi ya kumpakata mtoto wakati unapomnyonyesha. Mtazamaji, nachukua pumziko lingine la mwisho sasa, fupi mno, na tutakaporejea tutakuwa tuingia kwenye sehemu ya nne na ya mwisho ya mjadala wetu.
These three men disobeyed a decree from Nebo's favorite and insulted the great Marduk. May the sentence be carried out.
What makes a husband cheat on his wife like that?
Many think that it's normal. And they say they still love their wives regardless of that.
You don't think like that?
No.
Didn't we throw three tied men into the fire?
Yes, my king.
How come I'm seeing four free men who are strolling between the flames without any damage?
Sasa mama anaenda Saudi Arabia bila mimi.
Ngoja, ngoja, tumesema mama alimachwa.
Zima up.
Ati?
Zima up.
Kwa nini?
Je, una watoto?
Kuna mtoto mmoja that I know of.
So inaonekana kwamba you're good in that sector.
We, boss, unataka nini?
Mbona umezima simu?
Client alikuwa ameniambia nizime.
Je, nikuulize. Ni uhusiano gani ambao hatuwezi hata kuonana? Wewe kazi yako hapa ni kutoka mapema na kurudi usiku.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life.
Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to.
Go, go, shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, go.
Desperado, many, many, Mamico, Balotelli, ladies taking me for.
DJ Tatua, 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 Tatua.
Dial *811*914# to get this as your Skiza tune. KTN ndio home.
Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6 na dakika 33, tunaingia kwenye sehemu ya mwisho ya mjadala wetu kuhusiana na mbona watoto wengi humu nchini hawanyonyeshwi. Kabla ya kurejea hapa kwenye studio, mwenzangu Levis Musumba alikuwa amezungumza na kina mama kutoka kaunti ya Kilifi, ambayo kaunti ya Kilifi ndiyo inaongoza na inafanya vyema mno katika swala la akina mama kuwanyonyesha watoto, kwani watoto 9 kati ya 10 katika kaunti hiyo wana nafasi ya kunyonya katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza baada ya kuzaliwa. Tusikilize maoni ya wananchi.
Majina yangu naitwa Lois Mweni. Mtoto wangu nilimnyonyesha kwa mwaka mmoja. Nilikuwa nakaa naye hapa. Wakati kama yualia namnyonyesha, kama amelala namweka hapo chini ya kibanda, kwa sababu awe na afya nzuri. Tulikuwa tukaenda hospitali tueleza kuhusu kunyonyesha watoto, umuhimu wa kunyonyesha watoto, na pia ukimnyonyesha huwa hashikwi na magonjwa ovyo ovyo.
Kwa majina naitwa Fatuma Mwakombe Charo. Mtoto wangu nilimnyonyesha kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Ulikuwa unanyonyesha na mbosi mpatie chakula mpaka miezi 6, na ikifika hiyo miezi 6 ndo wampa chakula ambacho cha stahili awe na afya nzuri. Kwanza nilikuwa naja naye, alafu baadaye ndo nikamwachisha nyumbani. Sasa hivi wako na miaka 2. Si mmoja, ni matwins.
Naitwa Florence Furaha, ni mama wa watoto watatu. Wa kwanza nilimnyonyesha kwa muda wa mwaka mmoja, alafu wa pili mwaka mmoja na nusu. Nyonyesha mtoto ambaye anakuwa na afya nzuri, yapunguza maradhi.
Hongera bila shaka mtazamaji kwa kina mama hao kutoka kaunti ya Kilifi, na asanti sana mwenzangu Levis Musumba kwa kuzungumza nao. Unaona kwamba hata nyuso zao zinaonyesha tabasamu, kwa sababu hata wanaeleza kwamba watoto hao hawajakuwa na matatizo ya kiafya kwa sababu waliwanyonyesha inavyostahili. Lakini kuna hoja ambayo wametaja wote watatu kwamba walielimishwa wakati pia walipokuwa wanaenda kwenye kliniki kuhusu umuhimu wa kumnyonyesha huyo mtoto, ni kwa nini unafaa kumnyonyesha na ni raha kwako wewe kama mzazi iwapo utamnyonyesha huyo mtoto kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo hata wakati walipokuwa wanajifungua tayari walikuwa wana maelezo ambayo yanastahili. Turejee hapa kwa mzazi wetu sasa. Alice, wakati ulipokuwa unaenda kwenye hizo kliniki ulifunzwa vizuri kuhusu umuhimu wa kumnyonyesha mtoto na pia unafaa kumnyonyesha mtoto vipi, ama ulikuja kujielimisha wewe mwenyewe baadaye?
Kuna mambo tulielimishwa vizuri sana, lakini kama vile daktari wetu amesema mambo ya chuchu na kufunzwa, hiyo nimesikia hapa. Lakini kwa experience yangu nikienda hizo clinics tulikuwa tunapewa ujumbe wa kwamba ni muhimu kwa mtoto kunyonyeshwa exclusively kwa miezi 6. Inasaidia na mtoto kutopata magonjwa, inasaidia na viungo vya mwili kukua vizuri na zikue kwa ubora, na pia inasaidia tu kwa general health ya mtoto, inakuwa tu iko sawa. Hizo mambo tulielimishwa na ni vizuri, nitasupport venye daktari amesema mtu anafaa ku attend hizi clinics mapema mapema, ndio unapata ujumbe wa venye utatekeleza mtoto anapokuja, venye utamnyonyesha ndio akuwe na afya bora. Lakini ningehimiza tu hapo kwa labda hapo kwa chuchu na mtoto kuweza kulatch vizuri, that hizi clinics za before wasingoje after. Juu kama mimi ilibidi ikuwe after. Ikuwe after na ilikuwa ngumu sana juu na mapacha wote wawili hawakuwa wanashikilia titi vizuri. So hapo ndo tulipata changamoto kubwa mwanzo mwanzo. So ningewahimiza tu kwa hizi clinics wanaweza kuwa wanaelimisha wazazi ambavyo mtoto atashikilia chuchu vizuri, ndio matatizo ya kuanza kumnyonyesha ikuwe kidogo. Naam.
Asante, umezungumza kwa niaba pia yangu mimi na wazazi wengine kule nje. Lakini kabla sijamhusisha daktari, ningetaka mtaalamu wa lishe, uko na mtoto pale na chuchu, tufunze, funza akina mama pamoja na akina baba, ili mume akiona kwamba labda mke wake amesahau kumshikilia mtoto vizuri ama kumwekea chuchu vizuri ndani ya mdomo, amsaidia, kwa sababu huu ni mzigo tubebe sote, usio? Haya, tuoneshe, tuelimishe.
Naam, asante sana. Niko hapa na mtoto wangu. Mtoto mwenye amezaliwa anakuanga size kama hii.
Ama mdogo hata kuliko hivyo.
Okay. Hata mdogo kuliko hii, ni ukweli. Huyu mtoto wangu ni kama kilo 3.
Na kilo 3 mtoto mkubwa kweli.
Asante kwa sababu nilielimishwa kukula vizuri nilipokuwa mjamzito.
Mjamzito.
Kwa hivyo nikajifungua mtoto mwenye afya kilo 3 na zaidi.
Haya. Haya, asante. Shikilia hapo. Ulifunzwa vizuri jinsi ya kula vizuri ili mtoto wako umsaidie akiwa ndani ya tumbo yako, na pia wewe mwenyewe usidhoofike.
Yes. Ndio.
Je, kwa yule mama ambaye ameelimishwa hata anatamani kula chakula fulani, lakini anapokiingisha ndani ya mdomo kinatoka, asaidike vipi?
Yes. Hiyo ndio maana nilisema ni vizuri kila mama kufuatilia kliniki. Usichukue jambo la ujauzito kuwa jambo la kawaida. Kukae nyumbani mpaka ile siku yenye utasikia uko in labor ndio unaenda kujifungua. Ni muhimu kila mama anapoona kwamba ako mjamzito, amekosa hedhi zake pengine kwa mwezi mmoja au miezi miwili, atembelee kliniki ili apimwe kuona kama yuko mjamzito. Na ile wakati kwamba mama akijulikana mapema kwamba yuko mjamzito, mtaalamu wa kwanza anastahili kuwasiliana na yeye ni mtaalamu wa lishe bora, ili afunzwe jinsi ya kukula wakati ako na ujauzito, ili huyo mtoto aweze kupata pia ye awe na afya nzuri na akue kwa njia iliyo nzuri wakati yuko kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hivyo kwa mtoto kuwa na afya mzuri ni muhimu kwamba mama ale vizuri, ale chakula chenye kiko na virutubishi vyote ama madini yote, vitamins and minerals, pamoja na vile virutubishi vya kupatia mwili nguvu na kujenga mwili na kupatia mwili joto. Kwa hivyo kwa Kiingereza huwa tunasema ama nikitafsiri kwa Kiswahili, kula lishe bora, lishe iliyo bora. Mama anastahili kula mara tatu kwa siku. Anakula chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Na hata hapo katikati wakati ako na ujauzito anastahili chakula kingi zaidi kuliko mama mwenye hana ujauzito. Kwa hivyo katikati ya asubuhi na saa ya lunch anastahili kula chakula kidogo, snack. Alafu pia katikati ya lunch na supper pia anastahili kuongezea chakula kingine kiasi kidogo, kwa sababu kuna mama anahitaji chakula cha kumtosheleza mwili yake mwenyewe, halafu pia anahitaji chakula cha kufanya mtoto pia akue kwa njia bora, itosheleze mama na mtoto. Na kuna vile virutubisho ambavyo vinahitajika kwa kiasi kingi wakati wa ujauzito. Kwa mfano madini ya iron na pia madini ya folic acid. Kwa hivyo kwenye hospitali zote za umma utapata kwamba wakati unaanza kliniki na wanajua kwamba uko na ujauzito, unawekwa kwa madini inaitwa IFAS. Iko na madini ya iron pamoja na folate. Na kwa saa hii hata utafiti umeonyesha kwamba wamama wanastahili Madini zaidi ya iron na folate, na wanahitaji vitamini zote na pamoja na madini minerals zote wakati wa ujauzito. Kwa hivyo ni muhimu kila mama kuhakikisha kwamba anatumia supplement, yani vitamin mineral supplement wakati wa ujauzito ili kusaidia mtoto kukua vizuri wakati ako kwenye tumbo la uzazi.
Na mamake.
Yes.
Haya.
Na mama anapojifungua pia tunaendelea kumwelimisha jinsi ya kula lishe bora ili aweze kuwa na maziwa ya kumtosheleza huyo mtoto. Unapata kwamba pengine hawa mama wenye wanasema hawakuweza kunyonyesha vizuri kwa sababu hawakuwa wanakula vizuri, hawakuwa wanatumia vinywaji vya kutosha, hawakuwa na nguvu ya kutosha wakati walikuwa wamejifungua na hata wakati wa ujauzito.
Baadhi wanajinyima ili wasiongeze uzani.
Kuna wale wa mama pia vile unavyosema hawataka, especially hawa mama majenzi. Yes, unapata kwamba mama anasema mi sitaki kuongeza uzito mingi, kwa hivyo sitakula chakula kingi. Na unapata kwamba mama ukiwa mjamzito usipokula chakula cha kutosheleza, utapata kwamba pia huyo mtoto atakuwa na ukosefu wa madini muhimu yenye ambayo inasaidia ukuaji wake.
Cha kutosha.
Kwa hivyo ni muhimu mama kukula vizuri wakati wa mimba na pia wakati wa kunyonyesha.
Baada ya kujifungua.
Na wakati wa kunyonyesha tunahimiza sana vinywaji kwa sababu maziwa ni kinywaji, si ndio? Iko na maji mingi. Okay? Kwa hivyo mama anastahili kutumia vinywaji vya kutosha na
Vinywaji hivi sasa ni vipi? Tupe mfano.
mfano wa vinywaji, kwanza hakikisha unakunywa maji ya kutosha.
Maji.
Pili, vinywaji moto vinasaidia kuteremsha maziwa.
Maziwa.
Unaweza kunywa koko sana sana wakati wa kunyonyesha ama hata wakati wa mimba. Tuna discourage wa mama kutumia majani kwa sababu inaweza kupunguza uchukuaji wa iron kwenye mwili. Kwa hivyo tuna recommend beverage kama koko wakati wa kunyonyesha na hata wakati wa mimba. Vinywaji kama uji, unaweza tumia uji asubuhi. Vinywaji kama supu moto, unaweza tumia supu wakati wa lunch ama wakati wa jioni, na pia kunywa maji mengi. At least hakikisha kwamba unakunywa kama glass 8 ya maji kwa siku.
Lita 2, lita 2 kwa siku.
Yes, glass 8 na kuongezea vinywaji moto wakati wa breakfast, katikati ya breakfast na lunch, wakati wa lunch na hata usiku.
Na hata usiku.
Ukinyonyesha mtoto wako, lala na maji karibu na wewe. Maji inaweza kuwa moto, warm, ama pia unaweza kutengeneza koko ukipenda. Lakini ni muhimu kila mama anayenyonyesha kuhakikisha kwamba anatumia vinywaji vya kutosha.
Haya.
Sasa tukirudi hapo kwenye kunyonyesha mtoto sasa.
Kwenye kunyonyesha mtoto sasa.
So ukiwa na mtoto wako, kwanza mama anastahili kukaa vizuri. Ahakikishe kwamba mgongo wake uko umepewa msaada ama uko supported na nyuma ya kiti, ama kama ni mama mwenye amekaa kwa kitanda na headboard ya kitanda, hakikisha kwamba mgongo uko supported, kwa sababu mtoto akinyonya anastahili kunyonya at least kwa muda wa dakika 30. So kama mama hajakaa vizuri atachoka haraka na pengine anaweza kuacha kunyonyesha huyo mtoto kabla mtoto hajashiba. So comfort ya mama ni muhimu kwanza.
Ni muhimu.
So mama anaweza kunyonyesha kama amekaa ama pia anaweza kunyonyesha kama amelala kwenye kitanda kulingana na hali yake na her preference.
Amelala.
Haya, so ukiwa na mtoto huyo hakikisha kwamba kwanza mtoto mwili wake uko kwa laini moja, kichwa, mabega, mgongo, Upande wa matako pamoja na miguu. Mwili wa mtoto unastahili kuwa kwenye line moja na mkono wa mama unastahili kusupport huyo mtoto hadi kwa miguu. Okay? Na kichwa cha mtoto pamoja na shingo kinastahili kupewa msaada hapo kwa elbow.
Kushikiliwa hapa chini.
Yes, kwenye elbow. Okay? Na so mtoto kama anastahili kushikwa kwa mkono hapo hivyo, alalie hiyo mkono elbow, kichwa iko hapo kwa elbow, mkono umesupport upande wa matako pamoja na miguu. Halafu mtoto anastahili kuletwa karibu na mwili wa mama na ageuzwe aangalie penye mama yuko, na katika hiyo hali ya kugeuka angalie mwili wa mama, pua la mtoto ya, so mama anastahili kutoa titi lake pale hivyo. Haya, so wakati mama anataka kumnyonyesha, pua la mtoto linastahili kulenga chuchu ya titi la mama ili hiyo chuchu pia ukiweka kwenye pua la mtoto, mtoto atapanua mdomo wazi. Haya, mtoto akipanua mdomo wake wazi, kuna ile sehemu nyeusi
Ya chuchu.
ya chuchu na titi. So unatakana mama anastahili kuhakikisha kwamba mtoto anachukua ile sehemu nyeusi ya chini ya chuchu huku nyingi, sehemu nyingi iwe kwa mdomo kuliko hii ya juu, kwa sababu titi la mama ile sehemu nyeusi inastahili kukalia ulimi wa mtoto.
Wa mtoto
Mtoto huwa ananyonya na ulimi, kuna vile
anavuta
anavuta titi ya mama kutumia ulimi wake pamoja na hiyo palate ya juu.
ulimi. Haya, sekunde 10 malizia.
Haya, halafu huyo mtoto ashikwe namna hiyo. Mama anaweza kusupport lile titi na vidole zake nne namna hii. So anatengeneza tunasema hiyo letter C ama vile unanyosha mkono kumsalimia mtu, ina support upande wa chini wa titi kusupport uzito wa hiyo titi ili isitoke kwenye mdomo ya mtoto.
Haya, asante sana daktari, muda haunasi. Asante sana, bila shaka nina uhakika kwamba mtazamaji umesoma mengi, hata Daktari Emily hatapata muda zaidi pamoja na Alice. Bila shaka yale ambayo mumenena yamesaidia sana wazazi ambao kwa hivi sasa labda wanatarajia kujifungua, wamejifungua, wanaendelea kuwanyonyesha watoto pamoja na wazazi wa kesho. Mtazamaji, ninasema asanti sana kwa wote waliosaidia katika kuandaa taarifa hizi pamoja na wewe mtazamaji, nasema asanti sana kwa muda wako pamoja na Agnes, Daktari Emily pamoja na mzazi wetu Alice. Nasema asanti sana. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN. Mwenzangu Grace Ng'ang'a namuona amejiandaa kukuletea taarifa za KTN News Desk. Endelea kutazama KTN.